Praise the name of the Lord. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amekuwa ngao na msaada wangu wa karibu sana. Nashukuru kwa sababu ya wema wake na pia uaminifu wa jina lake. Ningelipenda twende katika kitabu kinaitwa cha Mwanzo 5, Genesis 5, na ninataka kuongea juu ya kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu. Na Mungu anaheshimu sana wale watu ambao wameamua kutembea na yeye. Na unapotembea na Mungu ni lazima ujue ya kwamba dunia hii ina wafalme ambao wanataka kutumikiwa. Na mfalme mmoja anaitwa Shetani, huyo mwingine ni Mungu. Na wote wanahitaji watu. Praise the name of the Lord. Na kila mfalme yuwakuhitaji na ili ukaweze kumtumikia. Na ningetaka nikwambie jioni ya leo ya kwamba wengine wanafikiria shetani anatuchukia. Shetani anakupenda sana. Na shetani anakumiss. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako hivyo. Shetani anakumiss. Praise the name of the Lord. Na wewe kama unaweza kuwa devil worshiper, shetani anaweza akafurahi sana. Kwa sababu unaweza ukafanya ufalme wake uinuke kiwango. Praise the name of the Lord. Na ndio maana every time unaona ya kwamba anakufuata, kwa maana yeye anakumiss na anakuhitaji ukatumike katika ufalme wake. Anajua ya kwamba ukiingia katika ufalme wake ameongeza namba. Anajua kwamba ukiingia katika ufalme wake utavuta mtu mwingine na utamleta. Kama vile labda umefuta mtu ukamleta kwa Mungu, ndivyo unaweza ukavuta mwingine ukampeleka kwa ufalme wa shetani. Kwa hivyo kutembea na Mungu, sababu ya kusema hivi ni kusema ya kwamba unapotembea na Mungu lazima uwe unatarajia upinzani mkubwa sana. Upinzani wa nini? Ya kwamba shetani na yeye anakutaka na anataka umtumikie. Na wakati mwingine shetani anakuonyesha Mungu ni mbaya sana. Unaomba hakusikii, hajibu maombi. There is time shetani mimi alinitokea na akaanza kuniambia, sasa angalia, unaenda kwa milima unaomba Mungu hajibu maombi. Akanielezea mambo mengi sana ambayo Mungu hajatenda. Alikwambia atafanya hivi, atafanya hivi, hajawahi fanya. Bwana atukuzwe. Amen. Na labda jioni ya leo nikinena hivi, kuna mtu labda na yeye anahubiriwa na shetani. Kuna mtu labda ameshida akihubiriwa na shetani vile ambavyo Mungu hajamsaidia. Mimi wakati huo shetani alikuwa ananipitisha mpaka kwa vilabu. Ninapata zile magari zimesimama hapo na mimi sina gari. Ninasikia moyo wangu unaenda chini sana na kuuliza Mungu, kwani wewe ni Mungu wa aina gani? Si unasemaga wewe ndiye Mungu mwenye vitu vyote? Na kwa nini mimi sina na kwa nini watu wako hawana? Kwa hivyo maombi yangu mengi na mambo yangu mengi ilikuwa malalamiko mbele za Mungu. Kwa sababu ya nini? Shetani anataka kunionyesha ubaya wa Mungu ndio niachane na Mungu nifuate yeye. Nifuate yeye. The times, kuna wakati mwingine anakuambia hata hii maombi unaombaga ni bure, wachana nayo. Kama ile uliomba haikujibiwa, kama hata ulipoombewa na bishop maombi hayakujibiwa, kama hata ulipotoa tithe, kama hata ulipotoa sacrifice, hakuna kitu kilitendeka, kwa nini utoe sacrifice nyingine? Kwa hivyo shetani anatumiss. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako hiyo yote ni shetani kukumiss. Praise the name of the Lord. Na anakuhubiria akitaka kuwin your soul, akitaka kuwin moyo wako. Lakini kuna kitu ambacho nitakwambia siku ya leo. Wakati alikuwa ananihubiria, mimi nilimusikiliza sana na nikaona mambo yale yanaongea inawezekana ni kweli, kwa maana ni kweli Mungu hajatenda hivyo wananiambia, na lakini nikamwambia na wewe shetani, kwa maana nishakuwa na wewe kwa muda, na wakati huo sikuwa najua maombi, na hata Mungu hakuwa ameniahidi haya mambo yote. Hebu niambie wewe, kwa nini haukubadilisha maisha yangu na maisha ya familia yangu? Bwana atukuzwe. Kamwambia kwamba wewe kama ungelikuwa mzuri, ile umaskini yote tulikuwa nayo na mashida zile zote tumepitia na magonjwa ambayo nilikuja nayo kwa Mungu, ninaamini ya kwamba kama wewe shetani ni mzuri, singekuwa na hayo magonjwa, lakini mikononi mwako ni mateso tu nilipata. Praise the name of the Lord. Nikamwambia shetani, nataka nikuambie kitu moja, ya kwamba mimi mtu aliyeshindwa siwezi nikamfuata. Rudini na Yesu kwa uwanja. Ukishamshinda, praise the name of the Lord, Nitakufuata, lakini kama wewe ni mshindwa, nishindwe na mimi nitakuwa shindwe nikikufuata. Kamwambia sitakufuata, nimefanya uamuzi wa kutembea na Mungu, niwe na niwe sina. Praise the name of the Lord. Nipate nisipate, uamuzi wangu ni wa kutembea na Mungu, maana ninajua kuna wengine walionitangulia na hata wao Mungu hakuwatendea kwa wakati labda wao waliopokuwa wanataka, hapana, lakini kwa wakati wake alitenda. Kamwambia shetani, kwa wakati wa Mungu nitapata chochote ambacho sina leo, lakini sitakufuata. Praise the name of the Lord. Sasa ndio maana nikaona tuzungumze hili neno jioni ya leo, maana leo ndio tutafunga fellowship zetu za Thursday. Na tunapofunga fellowship za Thursday, 21 inasema hivi katika Genesis 1 kuanzia mstari Genesis 5 kuanzia mstari wa 21 inasema kwamba Henoki akaishi miaka 65 akamzaa Methusela, akamzaa Methusela. Haya, verse 22 inasema ya kwamba Henok akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela. Aliishi miaka 300 akazaa wana wa kiume na wa kike. Verse 23, siku zote za Henoki ni miaka 365. Verse 24, nataka uishike sana, inasema ya kwamba Henok akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Praise the name of the Lord. Huyu ni mtu ambaye alikuwa rafiki wa Mungu na walikuwa wanatembeleana na Mungu, walikuwa wanatembea na Mungu, walikuwa wanatembeleana. Kwa maana mkishakuwa urafiki na Mungu, amen, unafanya Mungu mpaka atoke kwenye kiti cha enzi, anakuja anatembea pamoja na wewe, anakuja anaongea na wewe. Na ukitaka kuelewa vizuri hivyo, unaweza soma Genesis 35. Naweza andika, utaenda kusoma Genesis 35 na utaona ya kwamba wakati ambao Jacob na yeye alimjengea Mungu madhabahu na akaita Bethel, Bible inasema hapo chini Mungu akashuka kuongea na Jacob na akamwambia vile atakavyombariki, na akamwambia Jacob, kuna ahadi niliweka kwa baba yako na kwa guka yako Ibrahim and Isaac. Na Mungu akamwambia kwamba hizo ahadi na chochote nilichokuwa nimeahidi Ibrahimu na Isaka, sasa nitakupatia na kitakuwa chako. Na Mungu akamwambia kwamba na nitakubariki na nitakupanua na nitakuongezea. Praise the name of the Lord. Akamwambia kwamba sasa utaongezeka sana, uzao wako utakuwa mwingi, wafalme watatoka kwako. Bwana atukuzwe. Mungu akaongea na yeye. Alafu Biblia inasema ya kwamba Mungu alipomaliza kuongea na yeye akatoka hapo akarudi mbinguni. Praise the name of the Lord. Akatoka kwa Jacob akarudi mbinguni. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameshuka, ameacha kiti chake cha enzi mbinguni, akashuka kwa ajili ya mtu mmoja, amemfurahisha, amemjengea altar, ametoa sacrifice. Huyo mtu Biblia inasema ya kwamba mpaka alitafuta vitu zile zinakunywa, vitu zile zinakunywa kama soda na whatever, vitu juice whatever, kile ambacho wakati huo alikuwa anatumia, hata divai, akachukua zote akaweka jiwe mahali Mungu alimnenea, alafu akamwagia hizo vitu akiamini ya kwamba Mungu anakunywa. Mwathani arogocwo kira Ngai nyuaga soda, amen, nyuo na kajuisi, nyuo na gacai. Akatoa dhabihu zilizompendeza sana Mungu. Baada ya kufanya hivyo, Mungu akafurahia na akamwahidi hizo ahadi zote, akarudi mbinguni. Praise the name of the Lord. Matendo yako na uamuzi wako unaweza ukamfanya Mungu atoke mbinguni ashuke ili atembee pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Na ninataka nikuambie, if God ataamua kutembea na wewe, hautakuwa mtu wa kawaida, utakuwa mtu wa kitofauti mwenye kushangaza. Bwana atukuzwe. Na utashangaza kwa njia nyingi, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Sasa huyu mtu ambaye anaitwa Enoch walikuwa anatembea na Mungu, Mungu alikuwa anamtembelea. Mnajua hata katika kitabu cha Genesis tukianza na kule, si Mungu alikuwa anatembelea kina Adam na Eve?
Bwana atukuzwe. Kwa hivyo wakati huo alikuwa anaacha kiti chake cha enzi anakuja. Ta imagine Ngai akirĩte ũguo agatua matua atĩ ũmũthĩ ndathiĩ kũnyihia hwaĩ kwa Waithaka. Mwathani arogocwo. Kuna pepo inaweza bakia huko. Praise the name of the Lord. Mungu akae tu aamue ati leo nasikia kutembelea my son. Oh my God, ama my daughter. Praise the name of the Lord. Mimi ningetamani sana maishani mwetu, tutamani katika maisha yetu kutembea pamoja na Mungu. Na hata kumtoa Mungu kukuwa Mungu wa dunia yote, tumlete Mungu level ya kuwa baba yetu, Mungu wetu, rafiki yetu. Praise the name of the Lord. Me I know inawezekana. Kama sasa mimi kwa hii church ninajua kuna watu wanaonaga ya kwamba Bishop Mûirûrî yako mbali sana, lakini kuna watu wanajua ya kwamba our bishop, amen, ama my bishop is my friend. Praise the name of the Lord. Is my bishop and is my friend. Sio pastor wangu tu, sio bishop wangu tu, nimemtoa kwenye level ya bishop nikamleta mpaka kwenye level ya rafiki yangu. Mwathani arogocwo. Na vivyo ndivyo tunafaa tufanye hata kwa Mungu. Tumtoe Mungu kwa level ya, unajua kuna watu wanaonaga Mungu kama ni kikitu na kikishuka kinaweza kukudhuru. Bwana asifiwe. Wengine walitufundisha wakatuambia Mungu ni moto, akishuka atafanya nini? Kwa hivyo wakafanya tuogope Mungu na tuone akae mbali na sisi. Lakini imagine kuna watu walitembea na yeye. Praise the name of the Lord. Kuna watu walimuona Mungu. Bible inasema Mungu alikuwa anaongea na Moses face to face, uso kwa uso. Moses alimuona Mungu akiwa duniani, alimuona hivi na macho yake. Na hakuna mtu anaweza kumuona Mungu remain the same. Unapata nguvu zisizo za kawaida. Na kama kuna mtu yeyote ambaye ashatokewa na Mungu na Mungu labda akamnenea, huyo mtu imagine hata Mungu kunena inamtia nguvu na anajua vile Mungu alimwambia. Wainjilisti wengi mnaona na wanaotembea duniani, ukifuatilia sana utasikia vile Mungu alimwambia huyo mtu hata kabla hajaanza kuhudumu. Kuna kitu waliongea na Mungu. Na watu wote jasiri katika imani ni watu ambao walikutana na Mungu mahali. Tumukumie Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sasa Bible inasema Enoch one day alitembelea Mungu. Kwa maana mkipendana na Mungu lazima mtembeleane. Atakuja kwako, taenda kwake. Lakini wakati huo alitembea kwa Mungu, Mungu akamwambia hutarudi. Praise the name of the Lord. Acha tukae huku Enoch. Hutazida ukirudi. Na Enoch hakurudi. Bible inasema ya kwamba watu walimtafuta hawakumuona. Kwa sababu ya nini? Mungu alienda na yeye. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, wakati ambao alitokewa kwenye mlima ule wa mageuzi, wakati alijigeuza. Bwana asifiwe. Alitokewa na nani? Musa, Elijah na Enoch wakiwa watatu. Bwana asifiwe. Hao ndio watu ambao walienda na mwili mbinguni. Hao ndio watu ambao wanajulikana ya kwamba walienda. Mwili wa Musa wenyewe ulizikwa, lakini Enoch na Elijah hao walienda na huu mwili. Bwana atukuzwe. Na walitokea ili ijulikane ya kwamba Enoch si kupotea, alipotea. Halo? Ili ijulikane ya kwamba Enoch, vile Biblia inasema alienda pamoja na Mungu, ni kweli. Thibitisho iko ya kwamba alitokea wakati ambao Moses alitokea wakiwa na Elijah na akatokea pia Enoch, ili tujue kwamba Enoch hakupotea, alienda mbinguni pamoja na Mungu. Bwana atukuzwe. Sasa leo hii mimi ni desire yangu ya kwamba Mungu ukamfanye kuwa rafiki yako. Praise the name of the Lord. I remember there is time nilikuwa ninapitia hali gumu sana ya maisha na ninasikia upweke. Kuna wakati mtu anapitianga hali gumu na unaona hakuna mtu anakuunderstand wala anaye understand kule unapitia. Wakati huu niliomba ombi hili, nikamwambia Jesus, leo ninahitaji tu hug yako. Amen. Nataka tu Jesus ukuje tu unihug. Nataka hiyo kifua yako leo. Leo sitaki utembee tu, nataka hug yako. I know ukinihug. Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord.
Haleluya. Hebu nitumie Pastor Mutuma. Mtumishi Mutuma, hebu kuja hapa. Bwana atukuzwe. Wakati wote utapata mtu akiwa kwenye shida. Tuseme ya kwamba mtumishi wa Mungu kuna jambo limemgonga kwa moyo wake. Bwana atukuzwe. Alafu tusikie kwamba labda Mutuma amepatwa na jambo na ama we ushawaiona hivyo, mtu fulani amepatwa na jambo na umeenda kumpatia pole. Bwana atukuzwe. Ukienda kwa huyo mtu akuone tu, alafu uende umsalimie, alafu umwambie tu, oh, pole my brother. Hata kama hakuwa analia, utasikia ameanza kusema, si ni kweli? Amen. Na ukikaa hapo kwanza umsugue hapa, ataanza kulia zaidi zaidi, maana amepata kifua cha kulilia. Praise the name of the Lord. Na unapata huyo mtu analia, alafu unamwambia pole, unamtuliza, alafu unamwambia Mungu tu atatenda. Bwana atukuzwe. Unapata ya kwamba ametulia. Na there is time itafika akwambia kwamba ui, asante kwa vile ulikuja kunitia nguvu. Kwa hivyo for that time mimi nilikuwa nahitaji kifua cha Yesu. Maana shida zangu na mambo yale nilikuwa nimebeba yalikuwa mazito. Kamwambia Jesus, I need your hug today. Amen. Kama Yesu tu unaweza ni hug, nisikie tu hiyo kifua yako, ninajua nitaipata amani. Mwathani arogocwo. Na mimi ninajua ya kwamba Yesu ananipenda, maana usiku huo alishuka. Mwathani arogocwo. Na wakati ambao nilipata hug ya Jesus, nilichomoka asubuhi nikiwa shujaa na nikiwa nimeshinda shida zangu zote. God bless you my son. Praise the name of the Lord. Hallelujah. For that in this life, kama katika maisha haya, tunahitaji tufike level ya kumwambia Mungu, sio kutembea. Jesus, I need your hug. Praise the name of the Lord. Hata there is time unaweza miss kiss ya Jesus. Mwambie Jesus, kiss me today. Hallelujah. Si alikuwa na kiss mitume? Unamwambia kiss me today Jesus, I need your kiss. Mimi ninajua ya kwamba ukipata kiss ya Jesus maisha yako yatachange. Praise the name of the Lord. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Absalom na ni kijana wa David. Na kijana huyu wa David, oh my God, kwani nimeenda wapi? Ama nikwambie tu, Bwana asifiwe. Huyu kijana wa David, David mnajua alikuwa na wake wengi. Alikuwa na wake wangapi? Wale mnajua? David. Okay, wacha tuachane na hiyo kwa sababu labda uko pale kwa kifua ya Jesus. Kitabu ufike kwa David, masaa itakuwa imeenda sana. Bwana asifiwe. Unajua kutoka David mpaka Jesus ni safari. Bwana asifiwe. Sasa Absalom, dada yake alikuwa anaitwa Tamar, dada yake. Na kuna ndugu yake wa baba yake ambao hawakuwa mama mmoja, aliyetamani sana dada huyu anaitwa Tamar. Huyu alikuwa anaitwa nani? Ah? Eh? Yule kijana wa David, ni Mokwaria, alikuwa anaitwa Amnoni. Amnoni sasa ilikuwa ni kama vile sasa kwetu baba yangu ni wale wazee wamebarikiwa ni wawake wawili. Sasa mama yangu wa Murang'a na yule wa Kinangop. Sasa yule kijana wa Murang'a, labda my brother, step brother, atamani dada yangu na asikie kwamba kweli kabisa anamtamani. Hivyo ndivyo kulienda. Na kwa hivyo akamtamani mpaka ikafika mahali akadanganya na akalala na sister yake. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba David alikasirika sana, lakini hakuongea lolote. Praise the name of the Lord. Unasikia? Huyu msichana ambaye ameharibiwa uvirginity wake ni wa nyumba hii, si wa nyumba hii. Lakini sasa brother yake anaitwa, nimekwambia anaitwa nani? Absalom akakasirika sana na akaenda akaita Tamar. Jane, wacha nikutumie kidogo dada Jane. Bwana asifiwe. Akaita sister yake, maana alimuona amekuja akilia.
Akamuuliza nini kinaendelea my sister? Akamwambia yale mambo nani amefanya. Bwana atukuzwe. Akamwambia pole, usijali my sister. Praise the name of the Lord. Kamtuliza moyo na akamwambia usijali, maisha yataendelea na Mungu ataonekana. I am your brother. I love you na maisha itaendelea. Praise the name of the Lord. Lakini David, kuja Waithaka nikutumie kama David. Praise the name of the Lord. David huyu amekasirika kwa sababu msichana huyu ametendewa kitendo, lakini hakuongea lolote. Alikasirika na akanyamaza. Lakini Absalom amekasirika, akatuliza dada yake na alafu akamwambia kwamba wewe usijali, niachie hayo mambo. Akagojea baba afanye kitu. Amen. Baba hakufanya kitu for the good 2 years. Bible inasema after 2 years Absalom akatengeneza sherehe kwake na akawaita brother zake wote. Lakini alipowaita alikuwa na mpango wa kulipishia sister yake, kwa sababu baba aliona ile kitendo sister yake amefanyiwa, lakini kwa sababu si wa nyumba ya ile ingine, labda huyu Amnon alikuwa wa ile nyumba David alikuwa amependa sana ya Gashungwa. Kwa hivyo hangeongea mambo ya Gashu na watoto wake, alinyamazia. Lakini aliponyamazia, naye Absalom akakasirika. Wakati alitengeneza sherehe akaita wote mpaka baba yake, aliambia watumishi wake, mgoje huyu mtu ambaye anaitwa Amnon akunywe pombe, mpatie pombe kabisa, alewe kabisa. Wakati mtaona kimelewa vizuri, sasa kimeanza vituko, muue, ndio nilipishie my sister. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Haya, sasa walienda sherehe, wakakunywa, akakunywa, akakunywa, akapewa, akapewa, akakunywa. Wakati alilewa, wakamuua. David akaambiwa Amnon ameuliwa. Alikasirika tena sana. Absalom akamuuliza, yani baba, haujali ya kwamba my sister alifanyiwa kitendo na hukuongea? Saa hii mimi nimefanya kitu, unaanza kuona mimi ndiye nimefanya vibaya. Kwani my sister, yes, yeah? Amnon, yani Absalom akakasirika sana, akasema baba, hata hufai kuwa king wa hii nation if hauwezi kusuluhisha hata mambo ya nyumba yako. Bwana atukuzwe. If hauwezi hata kutetea my sister, you sasa wanafanya vile wanataka na huwezi ongea. Kutoka leo nimepanga mpango, hii kiti naichukua. Hapo ndipo uchungu wa Absalom ulitokea, na akaanza kupanga vile ataipindua serikali ya baba yake. Sasa Absalom kile alijishindania nacho, alikuwa kijana tunaweza sema handsome sana, na Bible inasema ya kwamba alikuwa na nywele kubwa sana mpaka ilikuwa inaenda show, na ndiye alikuwa na shida kwa sababu ya urembo ama kuwa handsome, na alikuwa pia na nywele kubwa sana, refu sana. Sasa alikuwa anangojea watu, kwa sababu David hivi unaona ameshindwa kurekebisha mambo ya kwake. Tuko pamoja? Hata ya wengine alishindwa kurekebisha kwa wakati huo, na watu wengi sana walikuwa wanataka kumuona king. Wakati huo king ndiye alikuwa anasuluhisha mambo. Kwa hivyo watu wengi sana walikuwa wanataka kuja kwa David wamwambie mambo yao, lakini David hapati time. Bwana asifiwe. So, sababu ya kukosa time, watu wanaumia, watu wanateseka. Daudi hapati time ya kusuluhisha mambo. Sasa wakati watu waliona hivyo, naye Absalom akajua watu wanalalamika kwa sababu ya baba yake. Absalom akaanza kusimama kwa gate. Nyumba ya mfalme unajua inajengagwa mbali sana na gate. Ni kama vile ukienda Ikulu utapita gate kadhaa kitabu ufike kwa State House. Sawa sawa. Sasa alikuwa anasimama kwa gate, watu wanakuja, anawauliza ni nini, ni nini imekuleta? Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord. Anamwambia kwamba hapana, mimi nimenyang'anywa mali zangu, ninataka kuona mfalme ndio aweze kunisaidia. Bwana atukuzwe. Wacha nitumie Pastor Ben kama Absalom. Bwana asifiwe. Na mutuma wachungaji. Bwana atukuzwe. Nenda pale kwa gate. Amen. Tunaenda tukimalizia. Kuna kitu unashika.
Sasa huyo ndiye Absalom, kijana wa Daudi. Daudi aliyeshindwa na kusuluhisha mambo ya watu. Huyo. Bwana asifiwe. Huyu amenyanyazwa na amenyamaza. Praise the name of the Lord. Sasa wewe unaweza ukaketi. Mpigieni makofi. Lakini ile pain, nilikuwa nasema ya kwamba ile pain ilikuanga na Absalom ndio ilifanya aue ndugu, ndiye alipishie dada yake kizazi, maana baba amenyamaza. Bwana atukuzwe. Sasa akapanga, kwa sababu Daudi amemkasirikia kwa sababu ya hicho kitendo, atapindua serikali yake. Sasa alikuwa mtuma, nataka uende, unataka kuona king. Sasa lakini sasa Absalom anamgojea, anamuuliza unaenda wapi? Anamwambia nimeenda kuona David ama king kwa sababu niko na mashida. Sasa naye Absalom alikuwa anashika yule mtu vile nilikuwa nimemshika, anamhug, alafu anamtuliza vile nilikuwa namtuliza, alafu anamkiss. Amen. Anamwambia pole sana. Kama baba ni mwelevu, angeweka watu kama sisi tuwe tunasuluhisha haya mambo, maana yamemshida. Pole sana, niachie hii kesi yako, nitaisuluhisha. Utulize mtu moyo bana. Amen. Hallelujah. Sasa unaona manywele, praise the name of the Lord. Alafu ni mtoto wa mfalme, si ungemguza tu kidogo hivi asikie mzuri. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Hivyo ndivyo nani Absalom alikuwa anafanya. Kwa hivyo anamtuliza moyo, alafu anamkisa, anamwambia kwamba niachie hii mizigo. Wewe ukiona ya kwamba nani amekuhag, kijana wa nani? Wa mfalme, na ndiye alikuwa anachukua zawadi ya urembo. Amen. Alafu amekutuliza moyo na amekwambia muachie mambo, hata ungesumbuka tena. Kwa hivyo mtuma anatoka hapo moyo ukiwa na furaha. Bwana atukuzwe. Anatoka moyo ukiwa na furaha na anaenda anatulia. Sasa watu hawa wote, Bwana Jose, si uende umwambie hata wewe unataka kumuona mfalme, utulizwe moyo. Uguo niguo thamaki wa Daudi wajirie kugaruruka. Amen. Anamwambia pole, hii mambo niachie, hii mambo niachie. Hallelujah. Na yeye anaenda. Bwana asifiwe. Amen. Isaac, si uende hata utulizwe mwathani aro wakithurikia beni ni gĩkuoneka ũguo we kivua ya Absalom si ya kuonekana hivyo tu. Bwana atukuzwe. Tulia. Hii kesi niachie, nitaishughulikia. Bwana asifiwe. Sasa akawa ameambia hivyo watu kadhaa, na ninaamini hawaendi kabisa, hatujamaliza fellowship. Bwana asifiwe. Sasa alipofanya hivyo, ndio baadaye akawaita wote sasa wakuje hapo Ben, uambie kwamba hata unafikiria vile unaweza chukua ufalme, Daudi aondoke, ndio uwe unashughulikia mambo yao. Na wao wanaanza kufurahia na wanakwambia yes, utakuwa mfalme wetu. Hallelujah. Sasa mtuma anaona atapewa minister, anafurahia sana. Mwingine anaona ya kwamba atapewa kiti kingine, anafurahia sana. Amen. Absalom akaanza kujenga ufalme wake na akawa mpinzani wa baba yake. Lakini akiwa amekuwa mpinzani kwa sababu ya nini? Baba yake amefail. Praise the name of the Lord. Amefail watu. Amefail sister yake, mtoto wake mwenyewe amefail kumuulizia, na akapanga ya kwamba vile atakavyofanya. Kwa hivyo ili Absalom aweze kupindua serikali ya baba yake, ni uchungu wa moyo kuona ya kwamba baba yupo lakini hakuna kitu anachokifanya. Praise the name of the Lord. Baba yuko lakini haongei. Hawa watu wakakusanyika naye. Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord. Umechoka? Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Ahithofel. Wacha nitumie mzee Ian. Ahithofel alikuwa mshauri wa Daudi. Alikuwa kama nabii na alikuwa kama kuhani. Amen. Kwa hivyo ndiye alikuwa na shauri David. Na Bible inasema ya kwamba huyu Ahithofeli akikwambia jambo hata Mungu akishuka, hivyo ndivyo atarudia. Alikuwa na hekima kubwa sana. Naye huyu sukaribie, Bwana atukuzwe. Amen. Huyu siku moja Daudi watu wake walienda vitani kupigana vita, naye David akawa amesema amechoka, kwa hivyo akaachwa na akawa anatembea kwa nyumba yake ya juu. Siuende kwa madhabahu ya juu, mzee wa Ithaka. Bwana atukuzwe. Ni muranyita kindu, mnashika kitu. Sasa akitembea, amen. Bwana asifiwe. Wadoro thienda pale kwa ile kiti ya blue, ama uchukue hiyo ya green, chukue ya green, enda pale we na uniangalie pale. Bwana atukuzwe. Sasa ni hapo, amen. Hapo usikae chini, jifanye kama umeingia kwa bathroom unaoga. Bwana asifiwe. Sasa naye Daudi anatembea tembea, unaona hali araikia maitho. Bwana asifiwe. Akawa ameona mama anaoga. Yule mama alikuwa wa ukoo wa huyu, walikuwa wameitanishwa na nani? Huyu mshauri wake. Sasa wakati aliona anaoga, akasema ya kwamba yule mtu, Bwana asifiwe, akatuma watu akasema ya kwamba yule mtu aletewe. Alafu akauliza mume wake ni nani? Akasema ya kwamba huyo mume wake apewe pombe, alafu aingizwe vitani. Nani huyo tutatumia? Bwana asifiwe. Wacha tutumie David. David, niletee yule mtu, mpelekee yule mtu. Pelekee Waithaka huyo mtu. Mbio mbio kwanza, akiwa tu hivyo, hata hajafunga towel. Mbio mbio. Bwana atukuzwe. Akapelekewa. Sasa wakati alifika kwake, pelekee mpaka hapo na Waithaka ukiamukire mundu uria kiamukagirwo. Bwana asifiwe. Akapelekewa, amen. Akampokea, ugiamuhagi nawe. Amen. Akampokea, Bwana atukuzwe. Sasa walipokuwa naongea, akamuuliza mume wake ni nani? Akamwambia mimi mume wangu anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Uria. Uria, simama. Kusimama wewe. Amen. Sasa akatuma David. Si David ameleta. Akaambiwa nendeni peleke huyo mtu akunywe pombe alafu mpeleke vitani. Pombe ni baya. Mnaona pombe huku kote ndio inafanya kazi. Kaambiwa akikunywa pombe mpeleke, mhakikishe ya kwamba ameuliwa. Simuongee kidogo alafu uende ushughulikie ile chali. Amen. Naye David kwa sababu ni mtiifu, amen, akaenda akachukua Uria bio bio na wakaenda na yeye. Sasa endeni huko nyuma kabisa, wakaenda na yeye. Ameenda sasa ni kama kumnang'anya, lakini akifika pale nyuma anammalizia na anarudisha habari ya kwamba mtu hayupo tena. Malizia mtu. Praise the name of the Lord. Sasa wakati alimmalizia huyu naye moyo wake umeingia uchungu na amekuwa na grudge kwa ajili ya David, maana ameua mtu wao na amechukua mke wake. Kwa hivyo huyu anafanya kazi na David ya kumshauri, lakini ana uchungu wa moyo, maana kuna mtu wao David aliua. Tuko pamoja? David kuna mtu aliua. Kwa hivyo huyu ako na uchungu na huyu ako na uchungu. Absalom mtoto wa David ako na uchungu. Kwa hivyo wakati ambao David, Absalom huyu Ahithofeli alisikia kwamba Absalom ameamua kuipindua serikali ya baba yake David, akasema yes, sasa ndio na mimi nitalipisha nini kizazi kwa ajili ya vile alifanyia mtoto wetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo akaachana na David akaenda kwa Absalom, kaanza kumshauri. Amen. Ufalme wa Absalom ukaanza kuwa na nguvu, kwa sababu sasa amewapata watu wenye nguvu, na hata yule alikuwa mshauri wa baba yake ameenda kwake, wakawa strong, wakawa strong sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini ukumbuke ya kwamba huyu ana grudge na huyu ana grudge. Huyu anataka kulipiza kizazi na huyu anataka kulipiza kizazi. Kwa hivyo mioyo yao wawili, kwa maana wana uchungu, wanafikiria vile watamaliza nani?
David ndio wachukue huu ufalme, na wanamaliza, wanataka kuwamaliza kimadharau. Bwana asifiwe. Sasa huyu akaulizwa, nipe ushauri vile nitafanya. Naye huyu kwa sababu kuna kitu ilikuwa ikifanyika katika Israel, ilikuwa inaonekana huyo mtu ameshindwa. Sasa Ahithofeli aliambia Absalom ya kwamba nenda uchukue wake wa baba yako, amen, ulale nao mbele ya watu wote wakiona. Huyu ndiye aliambiwa na huyu. Huyu ni hatari. Bwana asifiwe. Yeah? Hatari. Yeah? Walienda kwa nini alimshauri? Walienda kwa gorofa mahali watu wote wanaona. Akaambia mke wa kwanza, kuja wewe, kuja wa pili, kuja wa tatu. Sasa watu hawa walikuwa na kitu inaitwa clutch. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini David pamoja na dhambi zake, pamoja na uovu wake, pamoja na kutochukua hatua, yeye alikuwa tayari ameshatubu mbele za Bwana. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo huyu mtu hawa wanaonea grudge na wanapanga vile watammaliza, huyu mtu ashashikana na Mungu. Jambo lingine alimwambia Mungu hivi, Mungu, moyo wangu ni mbaya, moyo wangu si mzuri. Akamwambia Mungu, niumbie moyo mwingine safi. Kwa hivyo yule mtu hawa anataka kuattack sio yule David walikuwa anajua. Huyu David kuna kazi Mungu amemfanyia na ameshambadilisha na ameshamsamehe dhambi zake. Kwa hivyo Mungu, vile nilikuwa nakwambia juu ya kutembea na Mungu, alikuja akapea David backup. Praise the name of the Lord. Hawa ambao wanataka kummaliza, na kwa sababu wametubu na hakumtupa huyu bibi kwa sababu alisema nimemharibia na nimeua bwana yake. Bwana asifiwe. Sijui kana kwamba mnajua katika Bible huyu ndiye alizaa Suleimani. Mnanyita. Suleimani alizaliwa na nani? Na huyu. Praise the name of the Lord. Sasa hawa wawili Mungu ashamalizana na wao, lakini wale bado wako kwa zile dhambi ambazo zilifanywa za kwanza. Turanyitana. Giki riu kihunjio ni kigarurukire mbeni. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo watu wanaweza wakakaa kwa dhambi zako za kale, lakini Mungu ashakusamehe na ameshaondoka. Praise the name of the Lord. Sasa huyu aliposhauriwa na Arabu akafanya hivyo, akaja tena akarudi, akapewa ushauri mwingine. Alipopewa ushauri mwingine akaambiwa vile watafanya, lakini huyu wakati ambao alikuwa na shauri huyu sasa Absalom, David akainua mikono. David inua mikono. Praise the name of the Lord. Akaambia Mungu, kumbuka Ahithofeli ulimpatia hiyo hekima yote ndio anishauri. Sasa ni kuomba unaomba. Akamwambia Mungu, from today hekima yake yote na iwe ujinga. Withdraw hekima yako uliyokuwa umempatia iwe ujinga. Sasa alipokuwa David sasa ameomba Mungu, na simekuambia wamepatana na Mungu kwa sababu ya kutembea na, usisahau neno ni kutembea na Mungu. Wakati aliomba hivyo, Ian, maana ndio tunatumia kama Ahithofeli, akawa mjinga. Alipatia Absalom ushauri wa ujinga kabisa. Paka Absalom nataka sasa muongee na Amen. Walipokuwa naongea akasikia yale maneno wanamwambia, akasema hapana, no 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 no. Eh? Hau unarahigesha mzee. Hapana, unanihegesha. Bwana asifiwe. Akakataa kabisa. Wakati Ahithofeli alisikia ushauri wake umekataliwa, na miaka ile yote ambayo ameshauri David ushauri wake hujakataliwa, alienda kwa nyumba yake akapanga mambo yake, alafu akatafuta mti akaenda akajinyonga. Praise the name of the Lord. Mambo yake ikaishia wapi? Hapo. Huyu naye akapanda juu ya farasi, ameenda vitani kukimbizana na baba yake.
Wakati alipanda juu ya farasi kukimbizana na baba yake, amen. Na baba yake unasikia ameshikana na Mungu, na Mungu amempatia backup. Ile nywele yake kubwa akapita kwenye msitu, forest. Wakati alikuwa anatembea akapata kimti kilikuwa kimekatwa, ile nywele yake kimti hicho kikaingia, farasi nayo ikapita mbio. Aliachwa akiwa amehang kwa mti. Amen. Mtu mwingine akampata hapo, alikuwa upande wa David, akamuua. Wote wawili wakafa. Praise the name of the Lord. Absalom akaisha, huyu naye akaisha. Hawa watu ambao walikuwa wamemfuata Absalom walirudi kwa Daudi, wapende wasipende. Praise the name of the Lord. Walirudi kwa Daudi. Mwathani arogocwo. Amen. Naye yule alimalizia Uria, hata Yesu amerudi, si askari mwaminifu. Praise the name of, simpatie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ufalme wa Daudi ukaendelea. Bwana atukuzwe. Na upinzani wote ukaisha. Nataka nikwambie siku ya leo, ukitembea na Mungu, yeyote anajaribu kutumia tactics zake zote kwa ajili ya kukuweka chini, ataenda chini mwenyewe. Praise the name of the Lord. Na ndipo tunamaliza na Isaiah 54 and verse number 15. Isaiah 54 verse number 15. Simameni tu hapo tuisome tumalize. Daudi na watu wako, si mngekuwa mnafurahia na mnapiga makofi wakati nafungua hapa? Ha? Mungu ameshawashindania. Na makofi yenu iko chini. Kuna kitu mtu ameshika. Amen. Haya, sasa tuko Isaiah 54 and verse number 15. Inasema nini? Inasema hivi ya kwamba tazama, hakika ikiwa utashambuliwa na yeyote, haitakuwa kwa shauri langu. Yeyote atakaye kushambulia ataanguka kwa ajili yako. Praise the name of the Lord. Mungu anasema ya kwamba yeyote atakayejaribu kukushambulia wewe ambaye unatembea pamoja na mimi, yeye mwenyewe ataanguka kwa ajili yako akiwa ameshindwa. Na Mungu anasema mimi sitamback. Praise the name of the Lord. Unapotembea na Mungu, Mungu hatapatia your enemies back up. Mungu atakuwa on your side. Na if God is on your side, praise the name of the Lord, nani atakuwa against you? Nani atakaye kushinda? Kwa hivyo wapendwa, ushauri wangu na neno langu la siku ya leo, tutembee na Mungu. Praise the name of the Lord. Licha ya upinzani na mambo yote, make sure ya kwamba ushirika wako na Mungu uko sawa. Bwana atukuzwe. Wacha watu wadumu kwa yale mambo wanayoyajua uliyafanya. Aliua Uria ndugu yangu ama my cousin akachukua mke wake, wacha wakae hapo. Wewe Mungu alikuumbia moyo safi, hauko huko waliko, na watajua hivyo kwa sababu ya vile Mungu atakupatia victory. Patie Yesu makofi mazuri. Karibuni na Mungu awabariki. God bless you. God bless you Daudi. God bless you jeshi ya Daudi. Mungu akubariki mke wa Uria. Bwana asifiwe. God bless you, God bless you, God bless you. For that, usiweke grudge ndani ya moyo wako. Bwana atukuzwe. Na usilipize kizazi. Kizazi mwachie Mungu. Maana ukienda kulipisha, wewe ndiye utajipata uko kwenye ile laini isiyofaa. Jifunze kutembea na Mungu, apigane vita vyako. Haleluya. Inamisha uso wako ujiombee, tumalize mkutano wa leo. Baba, ni asante kwa ajili ya neno hili la siku ya leo, kutembea na wewe. Tunapotembea na wewe tunaamini ya kwamba utatupatia victory. Tunaamini ya kwamba maadui hawatakuwa na nafasi juu ya maisha yetu. Watashindwa kwa sababu ya nguvu zako na uwezo wako. Bwana, ninaomba kwa ajili ya wapendwa hawa ya kwamba utawapatia nguvu na uwezo, na hawatajilipisia kizazi. Watakuachia ulipize kizazi. Watakuachia Bwana upigane vita vyao. Watakuachia Bwana uonekane kwa ajili yao. Leo ninatangaza kwa jina la mwanao ya kwamba kila mpango uliokuwa wa shetani Kinyume na maisha haya umetokomea na umeshindwa. Kinyume na maisha yetu umetokomea na umeshindwa. Ninaomba utusaidie kuondoa grudge ndani ya mioyo yetu, kuondoa bitterness, kuondoa uchungu wa moyo, kila bitterness Bwana ambayo italeta hasara juu ya maisha yetu, Baba tusaidie kuiondoa katika jina la mwanao. Reko sontiri bahande maeseria vakaprigonte nila vashi labo kinarima seketa yue robo soko vina vaina madri vakia priugonterida akurima seketeribozeria in the name of Jesus. Lord my God, I humble myself before you, and it is my prayer tonight, O God, that you may forgive us our sins. Saidie kuondoa bitterness, tusaidie kuondoa grudge in the mighty name of Jesus. Maana Bwana wa mabwana, watu wa bitterness and grudge, Bwana wa mbinguni watakufa premature death, watawajiona ya kwamba wako on the right side, but Lord my God, unasema tukuachie. Lord Jesus, I